Haya, mpe microphone. Alafu polisi mjiandae.
Nina shida kupotelewa na mume wangu.
Kazi ya mali na raia si ya polisi. Haya, sisi tunawauliza watujibu. Kama wanaiweza sawa, kama inawashinda tuhangaike. Mama chap chap.
Naitwa Elizabeth Tano Mboya.
Ehe.
Nimepotelewa na mume wangu mwezi wa 10 tarehe 19.
Hamna microphone nyingine? Au nyinyi ndio mmempoteza?
Tumehangaika. Hapana.
Hao wenye microphone kama hawataki ongee si watakuwa mmempoteza?
Hapana.
Ah, kumbe unawajua waliompoteza.
Msaada mkuu.
Ah, hatujaelewa. Amepotea mume wako, alikuwa anafanya kazi gani? Bango ameandika watu wanne.
Alikuwa boda boda.
Sasa hivi unataja mtu mmoja.
Wanne ndio.
Eh?
Wanne.
Umesema mume wako umeolewa na wanaume wanne? Eh? Bwana hizi microphone zenu vipi? Mzee shusha, unaharibu kazi ya watu wengine.
Tumefuatilia kituo cha hapa Vwawa ndio mpaka kwa mkuu wa mkoa, kwa diwani, na ili diwani anaifahamu.
Wapi? Ehe. Tangu lini? Sawa, tangu lini?
Wamepotea mwezi wa 10 tarehe 19.
Kulifahamu tu bila majibu haipendezi, si ndio? Haya. Bosi wewe ni nani? Aya, tusaidie majibu hapo.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Gallus Agathon Yera. Kwa niaba ya polisi mkoa wa Songwe, naomba kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na malalamiko ambayo yametolewa hivi punde. Ni kweli tulipata taarifa ya kupotea kwa wananchi hawa wanne ambao walitoka kwa pamoja hapa Mlowo wakielekea Mbeya kwa kutumia gari ya mmoja kati ya hao wanne, lakini baadaye ilipatikana taarifa kwamba gari ambayo walikuwa wakisafiria ilipatikana kule eneo la Njombe, eneo moja inaitwa Mfumbi, ambalo ni barabara highway, lakini imeingia kidogo eneo la Mbeya. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wanandugu, lakini pia na polisi mkoa wa Mbeya, polisi mkoa wa Njombe, tumeendelea kufanya jitihada za pamoja za kuwatafuta hawa. Lakini katika swala hilo hilo kulitokezea taarifa ya kwamba hao wanandugu walipigiwa simu na mwananchi ambaye inadaiwa yeye ni mkazi wa Morogoro, akitoa taarifa kwamba hao wanandugu walikamatwa na meno ya tembo huko eneo la Morogoro, na hivyo wakihitajika kutoa kiasi cha shilingi 2,500,000. Kwa maana hiyo uchunguzi wa hela hizo ambazo zilitolewa kwa huyo ambaye tuna mtemu kama tapeli, uchunguzi wake unaendelea. Kwa ujumla wake, tukio la kupotea kwa hao wanandugu linafanyiwa kazi kwa kushirikisha mikoa hii yote mitatu.
Ngoja, kaimu RPC, uchunguzi unachukua muda gani?
Kwa
Yaani hela ilionekana imetumwa kwenye simu. Ndio.
ndio
Haya, kuichunguza ile simu iliyotumiwa hela na sehemu alipomuhusika na teknolojia mlionayo na mambo ya intelijensia, cyber, mnachukua siku ngapi?
inategemeana mkuu. Lakini kama ninavyosema huu uchunguzi unaendelea na mara itakapo
Ilikuwa lini?
Ni immediately baada ya hao wana ndugu kupotea, ni tarehe huku wameondoka tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka jana.
Yaani hao watu wamepotea lini? Na leo na nyinyi mlipata taarifa lini?
Sisi tulipata taarifa baada ya ile gari kuwa imeonekana kule eneo la Njombe. Na ndugu kupotea ulifanyikia kule Njombe.
Okay. Kwa hiyo yule mwenye simu na namba zake mlizipata?
Ndio tunaendelea kufanyia uchunguzi.
Na simu imezimwa au?
Ile baada ya kufanya huo utapeli ile simu ilizimwa, lakini kwa jitihada za
Alikuwa hajasajiliwa TCRA? Na kwa sababu kama namba yake ilitumiwa pesa, si maana yake hata makampuni ya simu yamemsajili, ndio maana amepokea pesa.
ndio tunashirikiana na makampuni haya,
Kwa hiyo hajajulikana aliyepokea pesa ni nani.
ndio bado haijajulikana.
Transaction hiyo haijajulikana.
Ndio.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipa, E Bwana, E Bwana niinue,
Galu double L U S
nisimame, nipande milima yote.
la mwisho
E Bwana nipandishe.
Agaton, Agaton, Agaton.
Mungu tusaidie. Mtu aliyesajiliwa anatumiwa na pesa na muamala unaingia tangu mwezi wa 10 mpaka huu wa pili hatujamfahamu. Haya bana. Dadangu, ngoja chama kichukue taarifa zako afu tutafute majibu mengine, sawa eh? Na pole pia. Anaomba mtu mwingine.